Tushapiga kura ya rais. Ndio ukishindwa rudi tena kwetu tuambie Wajackoyah jua nifanyie campaign. Nataka kiti ya MCA tukupee tena. Hii mambo mnasema mnapiga kura once, hiyo tunaenda kutoa. Kwa hivyo wenye wako hapa, wabunge wenzangu, sisi tunasema 2027 tunapiga kura kwanza ya rais. Number 2, tumeona William Samoei Ruto amepeleka Wajaluo huko Haiti. Tunataka kuambia William Samoei Ruto, hao Wajaluo wamepeleka huko na Waluhya, tuletee list kwa tuambie wenye wanafaa kuenda huko. Chukua Obado, peleka Obado huko, wenye waliruka Raila Amolo Odinga. Saa hizi unaambiwa eti William Samoei Ruto amepeleka sijui watu gani sijui Haiti. Haiti shit. Saa hizi ukienda kuangalia list yenye wameenda huko utapata Sifuna. Ukiangalia list namba 1 mpaka 10 unapata Onyango, Adhiambo, Oko ndio wameenda huko. Akina Kipchirchir wako tu pale wametulia. Wakirudi mnakuja mnatuambia oh, wenye walienda huko kuna wenye waliumia. Na serikali ya Kenya semengu kweli. Unakuja unaambiwa eti wanajeshi tatu walikufa. Na ukienda kuangalia unasikia mwanajeshi alikuwa anazikwa huko Siaya, mwingine alizikwa huko Migori, mwingine alizikwa Homa Bay, mwingine amezikwa Kakamega. Hao ni watatu. Kenya sio wajinga. Mada ya tatu. Sasa hizi sisi hatutaki ujinga. Tunataka kusema hivi. 2027 mnasema Raila Amolo Odinga kama aenda kupigana kama ataweza huyu jamaa ndugu wa Yesu Kristo, tumbo moja, firstborn, Messiah 001. Tunataka kuambia William Samoei Ruto 2027 hakuna mambo na kuenda pale tio tunangoja si kuapisha maka chieta. 2027 ikikaribia tunakuwa na Biblia yetu. Watu wakipiga kura Januari, venye nimesema, kura ipigwe. Nyinyi mkienda pale kupiga kura, tutaenda mahali kuapisha Raila Amolo Odinga kuwa president. Hii mambo na William Samoei Ruto juzi ameenda huko, anabeba dictionary, anaapa Mungu mwenyewe si nini nini. Mungu rudi Kenya. Mbona umehama Kenya? Wakenya sasa wanateseka. William Samoei Ruto mpaka amepata nguvu ya kubeba Biblia juu. Anatudanganya hiyo ni Biblia. Nyuma imeandikwa Holy Bible. Ukiangalia ndani maneno mazito. Tuambie maneno mazito na Holy Bible ni wapi na wapi. Ya mwisho Mr. Speaker, gharama ya maisha sasa iko juu. Na hiyo tunaelewa. Tunataka kuambia William Samoei Ruto, umeongeza bei ya mafuta juu, umeleta pikipiki yako ya kutuibia simu zetu. Saizi ukisimama hivi unasikia kitu inakuja kama kulundeng. Kitu inalia kidogo trrr, eti ni pikipiki. Umewekwa kofi moja kwa masikio, simu imeenda. William Samoei Ruto, chukua pikipiki zako, beba nayo Rachel Ruto. Tumechoka na kuibiwa siku hizi. Watu wanalia, William Samoei Ruto anacheka. Hatutaki pikipiki zako. Ulidanganya mama mboga, sio utaletea kisu. Eti kisu si kisu ya stima. Nani amewahi ona? Mimi nataka kusema ya mwisho, Mr. Speaker. Maisha yamekuwa ngumu. Mungu mwenyewe alihama Kenya. Tunataka kuambia Mungu, rudi Kenya, chukua watu wenye wanafaa. Unachukua watu innocent, unaenda nao juu huko juu, unatuachia magaidi. Ukiangalia mtu hata hafai kuishi eti anaishi. Ukiangalia sura ya watu, mtu hata hafai kusimama kwa media, eti wewe unasimama kwa media. Mungu, chukua watu enda nao huko juu. Asante. Wewe unaniambia time na hata wewe uongeangi hapa.